Mwaka wa 2024 katika awamu ya kwanza kabisa ya Afya Yetu. Tusafiri nawe kwenye dakika za kuhesabu ufahamu kwa kina kuhusu ugonjwa wa genital warts HPV, kwa lugha ya kisayansi ukifahamika kama Human papilloma virus. Genital warts ni vinyama vidogo vidogo laini vinavyoota kwenye ngozi au utando laini unaozunguka maeneo ya siri. Vinyama hivi hutokea kwenye uume, uke, mrija wa mkojo, shingo la kizazi au maeneo ya kuzunguka njia haja kubwa. Ugonjwa huu wa masundosundo husababishwa na jamii ya virusi vinavyojulikana kama Human papilloma virus HPV. Ila napenda ufahamu kuwa kuna zaidi ya aina 100 tofauti za virusi vya HPV, ingawa si vyote vinavyosababisha genital warts. Je, dalili za masundosundo au genital warts ni kama zipi? Mojawapo ya dalili ni kutokea kwa vinyama juu ya ngozi, ingawa wakati mwingine vinaweza kuwa vidogo mno kiasi cha kutoweza kuonekana vizuri na kushikika. Kwa wanaume, vioteo hivi hutokea zaidi kwenye uume, juu ya ngozi ya pumbu, mapajani pamoja na maeneo ya kuzunguka nje ya njia ya haja kubwa au ndani yake. Kwa wanawake, vioteo hivi hutokea ndani ya uke au njia ya haja kubwa, nje ya uke au ngozi ya nje kuzunguka njia ya haja kubwa, au ndani ya uke kuzunguka eneo la shingo ya kizazi. Kumbuka, kwa wale wanaopenda kufanya ngono ya mdomoni, kwa kimombo oral sex, wanaweza kupata na genital warts kwenye maeneo ya kuzunguka mdomo, lips, kwenye ulimi na hata kuzunguka koo. Na je, unafahamu madhara yanayotokana na virusi hivi vya Human papilloma virus HPV? Kama nilivyoelezea hapo awali, baadhi ya aina fulani za HPV zimeonekana kusababisha saratani ya shingo ya kizazi na saratani ya vulva. Kiujumla, HPV ndiyo kisababishi kikuu cha saratani ya shingo ya kizazi kwa wanawake wengi. Kwa wanaume ni tofauti kabisa na zile zinazoweza kusababisha saratani ya uume, cancer of the penis, au saratani ya njia ya haja kubwa, kwa kimombo anal cancer. Na sasa tuzungumzie kuhusu kinga dhidi ya virusi hivi vya HPV pamoja na genital warts. Mtazamaji, usitie shaka, kwani chanjo dhidi ya Human papilloma virus HPV ipo na pia hutolewa kwa watoto wenye umri kati ya miaka 12 hadi 15, na chanjo hii ni muhimu kwa mtoto wa kike dhidi ya saratani ya shingo ya kizazi, yani cervical cancer. Vilevile, njia mojawapo ya uhakika kabisa ya kujiepusha na ugonjwa wa genital warts pamoja na magonjwa mengine ya zinaa ni kujiepusha kabisa na matendo ya ngono na zinaa kabisa. Ushauri kwa wale ambao wanapata ugumu wa kujiepusha na ngono na kuhisi kuwa katika hatari ya kuambukizwa ugonjwa huu wa genital warts ni kuzingatia ngono iliyo salama kwa kujihusisha kingono na mwenza mmoja tu ambaye una hakika kuwa hajaambukizwa wala hayupo katika hatari ya kuambukizwa magonjwa haya. Kumbuka, ni vyema warts zitibiwe hospitalini. Haishauriwi kutumia dawa za kununua na kujitibu wewe mwenyewe. Hata hivyo, kwa baadhi ya wagonjwa, warts zinaweza kuwa nyingi na kubwa mno kiasi cha kuhitaji matibabu ya muda mrefu pamoja na ufuatiliaji wa kina. Kila siku uhai na pumzi tunapewa bure, ila kuvitunza na kuwa mwenye afya njema ni kazi ya mtu binafsi. Ifahamike kuwa mitindo ya maisha tunayoishi sasa ndiyo tofauti kubwa hasa katika magonjwa haya ya kuambukiza. Ndiyo, ni jukumu letu kuhakikisha kuwa kila mmoja wetu ana afya njema wakati wote. Ila wewe hapo, jifunze kuishi maisha bora na wala sio bora maisha. Yote 9 10 ni kuwa afya yako ni mtaji wa kwako wewe mwenyewe.